Msaada wako jioni ya leo Bwana, umeungama jioni ya leo, umeungama mfalme, mfalme, umeungama.
Mwambie Bwana akujalie. Ujalie mtumishi wako. Safari na milima na mabonde.
Baba yangu nisaidie, Baba yangu nisaidie katika jina la Yesu.
Ujalie mtumishi wako. Umejaa vita.
Baba yangu nisaidie, kanipe kibali, kanipe uwezo, kanipe mamlaka, kanipe ushindi, sababu ni Mungu, kanipe ushindi, kanipe neema mpya, kanipe kibali kipya, kanipe ushindi mpya, kanipe ushindi Bwana, uonekane Masaya, naomba unijalie neema, naomba unijalie kibali, naomba unijalie ushindi mpya, naomba unijalie mwanzo mpya.
Jalia mtumishi wako. Umejaa kikwazo. Jalia mtumishi wako. Jalia mtumishi wako. Jalia mtumishi wako. Jalia mtumishi wako. Jalia mtumishi wako.
Baba yangu naomba ushirika,
Bwana mjalie.
ushirika na wewe, naomba ushirika Bwana katika moyo wangu, jalie ushirika wangu na wewe katika moyo wangu, nijalie ushirika, naomba unijalie Baba yangu, naomba unijalie, naomba unijalie katika jina la Yesu.
Jalia mtumishi wako. Jalia mtumishi wako.
Jalie rehema zako, jalie ushindi wako in the name of Jesus. Jalie neema yako, jalie mamlaka yako, jalie ushindi wako Bwana.
Viumbe vyote vinakuabudu.
Onekana my Father, onekana my Father, unaweza onekana my Father, unaweza my Father, unaweza my Father, onekana, onekana mfalme, tunakuhitaji katika kila jambo, uonekane,
Mikono juu. Oh, viumbe vyote vinakuabudu. Mesia. Oh, viumbe vyote vinakuabudu.
uonekane baba yangu, uonekane Mesia, uonekane my Father, uonekane Mesia, in the name of Jesus, uonekane,
Mesia. Oh, ndege angani wanakuabudu.
onekana Bwana, onekana Bwana, onekana mfalme, naomba uonekane katika kila jambo, naomba uonekane katika kibali kingine, kanishindie neema, kanishindie neema, kanishindie ushindi, kanipe ushindi, kanipe kibali, nikubalike machoni pako, nikubalike machoni Bwana.
Baba, viumbe vyote vinakuabudu. Jiombeni kibali. Maana mimi Bwana ninakuabudu.
Makofi Jesus, my Father, my God, uonekane my destiny help us in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Mesia.
Natangaza habari mpya, mfalme wa falme, katika moyo wangu, tangaza habari mpya katika anga yangu, natangaza habari mpya katika jina la Yesu, tangaza habari mpya, tangaza neema mpya kwa jina la Yesu.
Oh, mimi Bwana ninakuabudu. Mesia.
Uonekane my Father, uonekane Shaddai, ama ushindi mpya, Baba yangu niingie moyo mpya Bwana, kibali chako kionekane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana,
Onekane Bwana, onekane Shaddai, onekane Shaddai, onekane Shaddai, onekane Bwana, onekane Mesia, kwa sababu wewe ni Mungu.
nani wanadamu ninakuabudu.
Onekane Mfalme, onekane, naomba onekane, onekane Bwana, jioni ya leo nakulilia kibali, naomba kibali chako, nakulilia kibali, naomba unisaidie, nakulilia kibali, naomba unibariki, kanipe kibali Bwana.
Baba, oh, ninainama ninakuabudu. Bwana,
Jioni ya leo niongezee mamlaka, jioni ya leo niongezee kibali, jioni ya leo Mfalme, unijaze mamlaka, kanijaze mara tena, kanijaze na Roho wako, mara tena my Father, mara tena unijaze, mara tena unijaze, in the name of Jesus.
Bwana, viumbe vyote vinakuabudu. May the Lord give you promotion. Receive promotion. Omba kibali cha kuinuliwa sasa.
Unaweza mfalme, uonekane tu Bwana, uonekane,
Mwambie Bwana kufungulia mlango wa huduma. Mlango labda kwetu hakuna hiyo nafasi umesimamia.
uonekane, uonekane mfalme.
Mwambie Yesu, nifungulie mlango baba yangu, mlango Jehova. Ile mlango hakuna kwetu. Jehova nihurumie. Moyo yombe unifungulie mlango.
Bwana Yesu.
Neema yako Baba.
Songea karibu tukamshukuru Bwana Yesu.
Unastahili Jehova, najipeana mikononi mwako,
Songea karibu tukamshukuru Bwana Yesu.
tangulia maisha yangu Bwana, niongoze tu
Songea karibu.
Bwana, nishike mkono
Inua mikono yako tukamshukuru Bwana Yesu.
Bwana, tangulia mtumishi wako Yesu.
Mfalme wa amani, mwenye uwezo na mamlaka, ninakushukuru kwa wema na kwa fadhili zako. Asante kwa nafasi hii. Asante kwa kibali na neema. Uinuliwe na utukuzwe na upewe sifa. Bwana, tumeleta ibada mikononi mwako, ukatukuke na ukatawale. In Jesus mighty name. Mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi. Kama uko mbali, songa karibu ili tukaweze kuwa pamoja na Bwana Yesu akatukuke. Amen. Bwana Yesu napewe sifa. Ningependa tushare kidogo, na tukishare Mungu anaenda kutukuka kwa kile ambacho ametupatia. Kile ambacho ametupatia tunaenda kushare kidogo tu, na sifa na utukufu zitamrudia. Salimia mtu mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Salimia mtu tu mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Kama usalimiana mwenzako, wewe toka tu uende. Amen. Haleluya. Sitataka miti hapo tukaabudu kidogo. Nataka tuende tukamshukuru Bwana kwa kuabudu kidogo tu, na kutoka hapo Kristo ni Bwana atatenda makuu. Kutoka hapo Yesu wa mbinguni ataenda kuonekana. Amen. Asifiwe Yesu. Salimia mtu yule ambaye tumekaa bila kuonana, mwambie Kristo ni Bwana. Mwambie anampenda. Mwambie nampenda.
Unapendwa.
Haleluya.
Amen.
Asifiwe Yesu. Haleluya. Angalia simu mama yako. Halo. Wapendwa, hakuna kitu kitamu kama kutafuta Kristo. Lakini sisi watu wa siku hizi, ile kitu tamu ni kukula chapati. Haleluya. Ama kukunywa chai. Bwana Yesu apewe sifa. Halo. Basi nataka tujifundishe tu faida ya kuomba. Faida ya kuomba. Umepata? Umepata bitia mambo. Mtuweke hiyo.
Sijavaa hiyo simu sijui na kiwanja.
Oh, hii ni ya kizungu.
Nyuma
Bwana Yesu na apewe sifa. Si ni zile digital sasa siku hizi wanaweka hawa. Nataka tujifundishe kidogo tu, na Bwana Yesu anaenda kutukuka. Amen. Amen. Jamani, kama mmekuja mkiwa mmekasirika, si mrudi nyumbani mkuje mkiwa hamjakasirika. Angalia mtu muulize, samani, sio turudi nyumbani basi tukakuja tukiwa hatujakasirika. Sasa hata kuangaliana muangaliane, nataka aje? Mwenda hata kuhusiana myusiana. Amen. Nataka aje? Angalia mwenzako muulize, unataka aje?
Mwangalie mtu tumuulize, sasa wewe unakaa hivi ni kama sijui nini. Amen. Tuimbe kidogo tu, twende kwa Yesu. Baba wa mbinguni, kuna kama wewe. Baba wa mbinguni, kuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, kwa ibada ni wewe, ni wewe Bwana,
wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
Baba, ni wewe, ni wewe Mwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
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 mwenye mamlaka,
wewe Bwana,
wewe Bwana,
wewe Bwana,
ni wewe Bwana Yesu,
wewe Bwana,
wewe Bwana,
wewe Bwana,
msaada wetu,
wewe Bwana,
wewe Bwana,
wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
wewe Bwana,
wewe Bwana,
wewe Bwana,
kimbilio,
wewe Bwana,
wewe Bwana,
wewe Bwana,
tunakutukuza,
wewe Bwana,
wewe Bwana.
wewe Bwana.
Thank you Jesus. Inua mikono yako tukamshukuru Bwana. Nasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea
Baba tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako.
Baba, tunasongea, oh, miguu yako Baba,
Baba tunasongea,
oh, Baba, tunasongea,
tunasongea,
tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunanyongea,
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako.
tunasongea, tunasongea
Baba tunasongea,
Baba, Masia tunasongea,
tunasongea,
songea
Chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Inua mikono yako tukamshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kibali chako na neema yako Mfalme. Masaa kama hayo Bwana, tunaomba msaada, tunaomba kibali chako na Roho wako Mtakatifu. Asante kwa hao wamefika, asante kwa wale watakao kuja. Uitwe Mungu na uonekane na utawale milele. Kwa jina la Baba Mtakatifu, Mfalme, tumeshika falme zote zikanyamaze, Bwana utawale. Katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, leta upenyo na nguvu Mfalme, ni kwa ajili ya kila mmoja. Leta nguvu, leta Roho wako, leta neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ukatukuke kwa ibada hii, ukatawale, ukaitwe Mungu wetu. In the mighty name of Jesus Christ. Tumeshika utawala wote wa giza, tumeshika utawala wote ufalme ambao Bwana wa majeshi umewekwa na adui. Nimeshika utawala wote Bwana. Ninaomba Bwana Yesu ukapate kutawala, ukapate kuonekana, ukatukuke. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Hello.
Pigia Bwana Yesu makofi. Halo.
Hello.
Sijasikia mtu anapiga makofi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Basi nataka tuende tukajifundishe kidogo. Amen. Nataka tuende tukajifundishe kidogo, na kutoka hapo tutaenda kuingia kwa kile kipindi kingine. Amen. Haleluya. Nataka tujifundishe kidogo na Bwana wa mabwana akatukuke. Msaada wa maombi ama msaada wa vile mtu anapatanga msaada. Unapoomba msaada wako uko vipi? Mambo ya kuishi unapoomba. Bwana Yesu anapewa sifa. Haleluya.
Amen.
Maana katika kuomba kuna msaada na kuna baraka huwa zinapatikana. Ukiomba tu vitu vya ajabu zinapatikana. Nenda vitu za ajabu zinapatikana ukiomba. Kile muhimu ni kuomba. Angalia mwenzako mwambie kile cha muhimu ni kuomba. Amen. Kuomba tu. Tuombe tusikie Bwana anatakaje. Kuna kuomba kwingine ujuangi unaomba ukienda wapi. Amen. Hallelujah. Psalms 28 verse 5. Tuanze hapo na Bwana atatawala.
Psalms 28. Psalms 20.
28 verse 5. Ama tuanze verse 1. Ama tuanze verse 1 ndio tuende verse hiyo microphone.
28 verse 1.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba E Bwana, nitakuita wewe,
Ee Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu,
mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi,
usiwe kwangu kama kiziwi.
nisije nikafanana nao washukao shimoni.
Daudi anasema kwamba Bwana, ninakuita wewe mwamba wangu, na nitakapokuita uitike, nisije nikafanana na wale. Kuna watu ambao wako wameokoka na kuna wengine wanaishi maisha ya kutekwa nyara na falme zingine. Akasema ya kwamba atamuita Bwana awe mwamba wake ili asije akafanana na wale. I taught the guys about Job na Mungu. Now sometimes wanawaambia unabii, lakini Hamwezi mkajua, maana sijawaambia kama pro, sijawaambia hiyo. Nimekuongelesha kawaida. Then from there you see vitu zinatendeka. Hallelujah. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hivyo Daudi anasema ya kwamba atamuita Bwana na anamuita ili aweze. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ili awe mwamba wake. Tutamuita Kristo ili awe mwamba wetu. Hallelujah. Wakati ambao utamuita Kristo atakuwa mwamba wako, na ili usifanane na wao wale washukao shimoni, wale ambao wanasema mimi ninatafuta Kristo, but unakuta sometimes hawatafuti Bwana, wapo katika kulinganisha. Angalia mwenzako, mwambie kuna saa zingine huwa unalinganisha Mungu na mahitaji yako. Amen. Hallelujah. Huwa unalinganisha Mungu, tunamlinganisha Mungu na mahitaji yetu au mapito yetu au zile mambo tunapitia. Angalia mwenzako, mwambie tuache kumlinganisha Kristo na hiyo hali. Kuna mtu huwa anaenda kanisani kwa sababu ana mahitaji ampelekee Kristo, na kuna wengine wanaendanga pia wakati wamegonga gongwa, hata baby haitiki. Now you go, unaenda kanisani kumtafuta, unakuta kwamba hii umekuja sawa, lakini unamlinganisha na mahitaji yako. Ndio sababu Yesu anawaacha watu wengi, anaenda kwa wale wanamsikiliza. Daudi anasema amuite na amuitike, amuite Bwana na amuitike. Angalia mwenzako, mwambie na hata wewe leo umuite na aitike.
Hata wewe leo
Ukuwe serious na kumuita. Jamani, si tukue serious na kumuita. Haleluya. Angalia mwenzako, mwambie kuwa serious na kumuita Jehova Lima. Haleluya. Unakuwa serious. Anatakaje? Daudi anasema nitakuita wewe Bwana uwe mwamba wangu. Asubuhi ndio nilikuwa nasoma verses Timothy inasema mambo ya watu kwenda kutembeleana. Unaweza tembelea mwenzako upate ugonjwa hapo. Ukute wewe mdomo yako iko imepasuka, yako itoboke. Ukute huyu mtu umemwendea, umemwambia na umeona mwende penye hajavaa sweta ni juu somebody. Kama watu wanajuanga. Viongozi hao watu wanajuanga, sijui wanatoanga vitu wapi. Kuna mmoja wangu najuanga 100% huyo ni qualified kuunganisha maneno. Anaweza kuja kwako aseme ulilala njaa, na umemwambia ile chakula nilikula sikushiba vizuri. Now he forward the words, aseme hivyo mnamuona Mama Jayden analalanga njaa. Na huwezi ukatoa watu hapo, hawezi. Hakuna kitu kibaya kama adui yako kujua ulilala njaa. Hakuna. Hiyo ni hatari, na hiyo ni weak point. Hata kugonga huku kwa watu wakisema ulilala njaa. But some of us hatuelewangi kana kwamba sometimes wanakusanyika wakibwega kinyume na wewe. That is why mimi wasiwaamini. Mimi siwaamini. Utaongea hapa 59%. Ikifika kule State House ama ni White House. Unaita ngapi? State House. State House ama State House. White House. Kwa mfalme anakanga huko. Najua kuliko Trump.
Ya Kenya ni State House, wa Trump ni White.
Ile sasa ni white. Mbona sionangi iko na rangi ya white? Bure. Hallelujah. So utakuta mtu huyo ametoka hapa 59% ndio amesikia. But akifika White House inakuwa ni 100% point. Hapo mbele Mungu ndiye anajua. Na unakuta huyo mtu ameweka. Hallelujah. Bwana Yesu na pewe sifa.
Unakuta huyu mtu ameweka vitu hapo, amejaza vitu. Nao ndio sababu tunaambiwa ya kwamba watu kama hao natoka katika Haleluya. So Daudi anasema asifanane na watu kama hao wanaoshuka kwa jina ya mtu, wanaoshuka wakiongea. Kuna watu wanajua kubarua, lakini kwa kujirudisha kwa njia hawana maono. Hata kuna mtu atakwambia toka kwa hiyo kanisa, hiyo kanisa ni mbaya hiyo. Hiyo unaonanga hapo hakuna Mungu, unaonanga mkienda hivyo kikiumana yeye atarudi mbio, wewe utabaki huko huko ukihangaika. Maombi ya msaada. Tikisha mwenzako mwambie ile maombi tunaomba leo iwe ya msaada kwako kwa jina la Yesu. Ikuwe ya msaada, uwe na msaada, upate msaada. Haleluya. Daudi anaomba msaada kwa Mungu, aombe kwa wanadamu. Ungeweza kuja nikufungia hiyo mlango. Hata saa hii bado ngoja tu. Ngoja tu. Ifike mahali nikupiga kiboko ukaoge kule. Yaani acha niwache hiyo. Haleluya. Kiboko. Sometimes unakuta kwamba sisi tunaenda kwa njia isiyo sahihi. But Daudi anaomba, anasemaje? Rudia ama uendelee.
Ee Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu,
Ee Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu,
usiwe kwangu kama kiziwi.
usiwe kwangu kama kiziwi. Watu wengine wamesababisha hata Mungu awe kwao kama kiziwi. Unamuita lakini haitiki. Ni kwa sababu ya nini? You have problem, umejiwekelea hapo takataka. Zile ambazo anaziitanga takataka, ameziekelea hapo. Weka hiyo, si hapo. Haleluya. Si ushikanishe hiyo, ndio mzuri juu naona uko na mingi. Leo amejafungua. Ha? Kwa nini? Nitakwambia kwa nini. Hata wewe hujafungua. Halo. Hapa. Mama Jade, hujafungua leo. Why? Ha? Ha? Nini? Siongee na mdomo. Umesikia leo usiende. Kuja nikupiga makofi. Dazidi amka tupige muziki. Tupige hawa watu makofi. Enda ufungue, enda. Enda. Hiyo tu ndio mnataka. Magumi. Daudi anasema Bwana usiwe kiziwi. Kuna watu wanasababisha Mungu ana shida, ashasikia na kujibu anajibu, lakini mmesababisha kuwe na kuwe kiziwi. Hata huwezi ukasikia kile ambacho kinaendelea because umeweka ukiziwi hapo. Kisha mtu hivi mwambie toa ukiziwi, ndio Bwana asikie maombi yako. Ukiziwi ingine ni sisi tunaweka. Si ukawa una time na Mungu, then unaenda kumwita oh mayanda la malaka, atasikiliza wapi? Na time yako, yako ni yako na mambo yako, yako ni yako na babes wako, yako ni yako na whatever you say. Kwa hii nyumba nimeona mtu mmoja tu anayejaribu kukimbizana na masaa ya Mungu. Haleluya. Akitoka anatoka anarudi, anatafuta Mungu. Lakini je, wewe ukikosa kuwa hapa na kungoja wakisiota hapa, usipokuwa hapa karibu, je, unaweza tafuta Mungu? Nilijificha wiki mzima nione. Nimecheka na mwingine wa huko nyumbani nikimwambia Sunday nilikuwa na nyinyi hapo ibada. Mimi sikuwa hapa kwetu. Nilikuwa huko kwa nyumbani. Nikamwambia sikulifanyika, akaniambia uongo, wewe uliambiwa na fulani. Nikamwambia si, muulize kama tumeongea. Ikabidi aende akamuulize. Nikamwambia kulienda hivi na hivi na hivi na hivi, na mna plani hivi na hii mna plani hivi, si ya hivyo mmeambiwa, ni kwa sababu ya ile maji iko hapo nje itolewe.
Hivyo ndivyo mnataka kukimbilia mambo. Daudi anasema kwamba usikuwe kisiwi katika maisha yangu, usikuwe kisiwi. Oh Lord, usikuwe kisiwi. Inua mikono yako, mwambie Bwana na kuomba jioni ya leo. Hii jioni tu usikuwe kisiwi kwangu. Ninapokuita uitike, nami nitakutumikia. Amen. Pigia Yesu makofi. Asifiwe Yesu. Hebu soma tusikie inasema.
E Bwana, nitakuita wewe,
E Bwana, nitakuita wewe,
mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi,
mwamba wangu usiwe kwangu kama kisiwi,
nisije nikafanana nao washukao shimoni,
nisije nikafanana nao washukao shimoni,
ikiwa umeninyamazia.
ikiwa umeninyamazia. Which means ya kwamba wakati utakapomwita Bwana na yeye atakusikiliza, na atakapokusikiliza atakuwa tayari kwa kufanya kile ambacho anataka, lakini asinyamaze. Bwana Yesu apewe sifa. Hatanyamaza. Haleluya. Hatanyamaza, maana wakati utakapomwita ataitika. Angalia mwenzako, mwambie kuanzia leo kuwa serious na uamini ya kwamba Mungu ataenda kukutumikia, na wewe ukuwe serious na hiyo. Hiyo ndio shida tunakuanga nayo. Soma verse John 16:23. Yohana 16:23 inasema nini?
Andiko inasema kwamba tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Amin, amin nawaambia,
Amini, amini nawaambia,
mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
mkimuomba Baba neno lolote atafanya nini?
Atawapa kwa jina langu.
Atawapa kwa jina langu. Yesu anaongea na mitume, anawaambia mkiomba chochote kile ambacho mnataka kwa jina la Yesu, wewe kwa jina la Yesu nahitaji fedha, kwa jina la Yesu nipone, kwa jina la Yesu mambo ikuwe mzuri, kwa jina la Yesu chochote utaomba kwa jina la Yesu utapewa. Uliza mwenzako, wakati umeingia kwa ibada umeomba nini? Najua nao kuna watu wengine tutuni, hata ukija kwa kanisa hujui uliomba nini. Simuweke hizi vitu kule nje, watu hawaje kupita. Funguanisha hivyo watu wengine. Ama uweke hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka muombe, na unapokuja omba kwa jina la Yesu, na chochote unaomba utapokea. Angalia mwenzako, mwambie chochote unachoomba utapata.
Chochote unachoomba.
Amen. Lakini utaomba kwa jina la Yesu. Nyinyi mnaombanga aje? Uliza mwenzako, wewe kutoka ukuje umeomba nini? Tumekuwa hapa na like 1 hour ya maombi, umeomba nini? Wacha wale wamekuja sasa. Uliza mtu umeomba nini? That is your kasoro. Angalia mwenzako mwambie that is your problem. Hiyo ni ujinga ile uko nayo. Hata uwezi ukaenda na karatasi umeandika, Baba naomba hii mwezi niondolee hii maisha. Kuna usiku mbili nimekuwa hapa, na kwa sababu nilisikia mzee akihubiri akisema siku moja alichukua karatasi na alikuwa ungenini, akaiombea na akairarua, akasema kile kinanizuilianga nisifanye. Alikuwa anataka kuoa hata basi kutoka leo kiondoke. Ndio akapata kibali, ndio akafunguliwa. Na wewe ni nini kinakusumbua? Ni jambo gani hili linakukula kwa akili? Ni nini kinakukula hapo kwa akili? Angalia mtu muulize, ni nini hiyo? Uliza mtu ni kitu gani inakukula. Amen. Unakuta ya kwamba saa zingine tunaenda kanisani but we don't have something to say before the Lord.
Ni kwa malima, wewe unajua mzee wangu, unajua nini? Anajua nini? Yes, maandiko yanasema kwamba twende kwa Bwana, tutakapoenda basi anayajua, ni sawa. But you have something to say before the Lord. Just go. Nenda umwambie Bwana nimekuja. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Daudi anasema nisaidie na usinyamaze. Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo mambo ibadilike na maisha yako ibadilike. Haleluya. Vitu zingine tunahitaji kusiomba ili Bwana atusaidie. You have to say something. Hebu rudia hiyo maandiko yanasema nini?
Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Amin, amin nawaambia,
Amini, amini nawaambia,
mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
mkimwomba Baba yangu neno lolote atawapa kwa jina langu. Haleluya. Atawapatia kwa jina langu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu hii wiki yote nimekaa kung'ang'ana. Baba, nimekataa kung'ang'ana. Ninaomba unibariki ili na mimi nifanye kazi yako. Nyinyi mnaombanga aje? Uko na kitu umeahidi kanisani, but hata hujaiombea. Baba, nipatie pesa siku moja nione mimi nitasimamia kutengeneza vyombo kwa mlango. Haleluya. Ni kitu gani mnaomba? Ama mnaombanga kwenye tu? Baba, nisaidie siku moja niwe siombi sadaka katika jina la Yesu. Na wala anasababishanga niweze kuomba, nimewakataa. Nawaambia nyinyi msikie. So katika jina la Yesu, everything you must say in the mighty name of Jesus, magonjwa haya si ya kwangu na itaondoka. So inategemea the way you pray. Na anasema hiyo siku hamtamuuliza kitu. Ile siku kutakuwa hakujakaa vile ulikuwa unataka. Hiyo siku hutamuuliza kitu. Lakini anasema chochote amini, chochote mtakachoomba kwa jina la Yesu, muamini mmepokea. Mtu aseme amen. Amini umepokea. Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo amini na upokee kile ulichokuwa unataka. Haleluya. Kile ulichokuwa unataka upokee na muone Mungu. Endelea kusoma kidogo ama urudi verse 5 ile tulikuwa tunaongea.
Katika mstari wa 5, lakini sasa mimi naenda zangu
Lakini sasa mimi naenda zangu
kwake yeye aliyenipeleka,
kwake yeye aliyenipeleka,
wala hakuna mmoja wenu anizuiliaye,
wala hakuna mmoja wenu atakaye nizuia, aniulizaye
aniulizaye unakwenda wapi?
unakwenda wapi?
Ila kwa sababu nimemwambia hayo,
Ila kwa sababu nimemwambia hayo,
huzuni imejaa mioyoni mwenu.
huzuni imejaa mioyoni mwenu. Kwa sababu aliwaambia naondoka, huzuni zikajaa mioyoni mwao. Ni kwa sababu ya nini? Walikuwa wana defend, wamesema nitakaa hapo, lazima nikae na Kristo. Wengine ni kama vile nawaambianga, wengine mko hapa kwa sababu umekuja hapa nikuombee, nikusaidie. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine hawajakuja kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So lazima huwe unajua kwamba wakati unapokuja hapa umekuja kwa sababu ya nini? Umekuja kwa sababu ya Kristo, si kwa sababu ya vitu zingine. Umekuja kwa sababu ya Bwana wa mabwana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
So alipowaambia, wengine wakaanza kuingia na baridi, wanaulizana tutafanyaje, na sasa anaondoka, wakaanza kuumia mioyoni mwao. Ni kama leo niwaambie, si yuko hapa, wengi wenu mtaacha kanisa hii na mwende, kwa sababu mlikuwa hapa kwa sababu ya kanisa ya mimi, si kwa wengine. That is why vile nilijificha, mlikuwa mnaacha mtoto wangu hapa peke yake. Last week ulikuja, wewe ulikuja ibada katikati, Tuesday na Thursday ulikuja.
Nilikuja mmoja.
Nani alikuja? Faith peke yake.
Yeah.
Na huyo akakuja Tuesday.
Yeah,
Thursday ndiye alikuja.
hakuwa zote.
Yeah. Manake ninajua hesabu ya wale walikuwa. Last week au kuja. Thursday mlikuwa watu watatu. Wewe kukua. Na hiyo ni ishara na kwamba kuna wale mnakujanga juu yangu. Usikuje kutoka leo. Manake hata nikukulisha switi nikwambie hivyo ndivyo maisha yako itatesi. Utaenda hapo unuke choo. Hata nikupulizia marashi nikwambie enda utakuwa unanuka vizuri. Utaenda hivi unuke jasho juu hauokangi. Sometimes lazima ujue vile utafanya na vile utakaa. Basi alipowaambia tu wakaanza kuhangaika kwa mioyo yao, because walikuwa wameweka effort na wakasema kabisa hatujui njia nyingine ila tunamjua Kristo. Lakini alipokuwa anaenda aliwaambia msaada inakuja. Hawakuelewa ile msaada, wangekaa na yeye na wangetamani wakae na yeye milele. Kuna kitu nasikia tamu kama kuona vile jeshi ya Emmanuel Church iko. Hata hukujua, ulijua kama prophet hayuko. Imeshika hivi. Ni mwanamke aliyeachwa.
Oh, inaendelea.
Kwanza ni fire.
Eh,
Si bado uko ndiko kwa Prophet Angel. Mzazi wake ndio huyo.
eh.
Hakutoka juu ya mama. Bado ndiye kwa kakande.
Oh,
Huyo ndiye mzazi wake.
ule wa Kameruni,
Yeah. Huyu wa Uganda.
ule wa Kameruni ule
Sasa kile kiko mama amechukua hao watu wale wako na nguvu kama saa hii. Kama wewe ni mtoto wa hiyo, unaona huyu, naona kakande, na hawakuondoka na hawakutingika. Siku moja tulia. Saa zingine unakuta ya kwamba wako ni kwa sababu ya fulani, wako ni kwa sababu ya kitu fulani. Najua uona watoto vile watakuja Sunday, kuna switi zinapeana. Ngojea tu utaona. Na wanaweza wakaitana. Wataitana kikosi, lakini wao hawezi ukaita dada mwenzako hapo jirani. Na ulisikia kikohoa kiwango akufe. Utamwambia si akufe tuone. Ni wenda wasimu tu. Ni watu hamkwangi mko sawa. Tunaambia mtu akufe tuone. Hawana hizi ndo kwewe. Kwewe. Hawana hizi mabami ndizo na kama sijui kuna shida gani. Sasa ulishindwa na kufanya hivi.
Takukula ngoto tu saa hii. Hivi tu. Takukula hizo. Koja. Saa hii unless you toroka. Unajua Sunday mama Mungu alitoroka. Nasikia vile nimechemka. Akachukua simu ya uongo, akatoroka, kaenda na hakukuja. Saa hii ni mama Mtini ndiye alikuwa anataka kutoroka. Hizi tu simu hizi. Mwache mchezo. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes lazima hii maombi unaomba ya msaada. Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo omba maombi ya msaada. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akawaambia ninaondoka, ninaenda zangu sasa. Haleluya. Alipowaambia hivyo akawaambia ninaondoka, na wakasahau vile amewaambia. Bali wao unaona watu wengine nyinyi mko na shida tu. Manake msaada wako uko wapi? Tumeambiwa tutumie kwa jina la Yesu tuombe. Mimi nakasirikanga wakati naona tumeombea mtu amepona lisali moja, masaa mawili ataanza kusema nasikia ni kama imerudi. Tunasikia yule niliouliza yule dada hapa asubuhi. Huyo mtoto juzi nilipokuja nilisikia vile mmoja analia hapo, Hata sikufanya kitu kingine. Nilipiga magoti nikasikia Nikaingia direct. Nikang'oa kichwa hiyo. Na mwenzao nikang'oa hiyo kamgongo. Na kutoka nikang'oa akaja irudi. Lakini huyo mwingine iliondoka tukachekacheka hapa, tukachekacheka hapa. Hivyo saa ingine dakika 1 hour ikarudi. Jana ikarudi. Sijui kama leo iko. Inategemea wewe ulivyo na Kristo. Unakaa aje na yeye na uko aje na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Another thing inategemea how you hear the voice. Unasikianga aje hiyo sauti? Iko namna gani hiyo sauti? Unasikia aje? Mimi nashangaanga nikiwaongelesha mara tatu. Pale sio unaonanga saa zingine hata tunaweza omba hapa na Mungu ni kiziwi asikii. Alisikia, but sasa wewe hauko tayari kupokea. Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo badilika. Mungu asinyamaze kwa ajili yako. Na akinyamaza kila kitu huwa inaharibika. Kama ulipata ndoa ulipoenda kwa Mungu unaonanga imeingia matope. Kama ulipata kazi ukiwa kwa Mungu unaonanga kila kitu inaharibika. Utaanza kusema huyo pastor ameniombea mabaya. No, hajakuombea mabaya. You are the problem. Wewe ndio uko na shida. You must understand. Utatafuta Mungu aje? Utamwambia nini? Utatafuta nini kwake? Sikia namba 6.
Biblia inasema ya kwamba ila kwa sababu nimewaambia hayo,
Ila kwa sababu nimewaambia hayo,
huzuni imejaa mioyoni mwenu.
huzuni imejaa mioyoni mwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Huzuni zikajaa kwa mioyo yao.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Lakini mimi ninawaambia iliyo kweli,
yawafaa ninyi mimi niondoke.
yawafaa mimi niondoke.
Kwa maana mimi nisipoondoka,
Kwa maana mimi nisipoondoka,
huyo msaidizi hatakuja kwenu.
atakuja huyo msaidizi, atakuja kwenu. Soma hiyo 28 verse. Ulikuwa unasoma 20
8 verse 1.
28 verse 1.
Psalms.
Psalms 28 verse. Soma 5 na 6. Umesoma 5 na 6?
Yeah.
Soma ili tuende kwa haraka. Hebrews 1:3. Waebrania 1:3. Sometimes tunatafuta Kristo na Kristo yuko. Si ati anaenda mahali. And you have that power. Uko na uwezo hiyo. Uko na uwezo wa kuambia shetani hauna uwezo kwa nyumba yangu. Toka sasa. Wewe maskini toka kwangu. Lakini kile mnakuanga nacho na power ya mdomo wako ni msene tu. Hali masako muulize hiyo msene utapeleka nayo wapi? Soma tusikie vile anasema.
Maandiko yanasema ya kwamba yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Kwa sababu yeye ni mng'ao wa utukufu wake
na chapa ya nafsi yake,
na chapa ya nafsi yake,
akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake.
akiishi
Katika jina la Yesu nimechukua mali zangu, katika jina la Yesu nimewaendea kule walificha, katika jina la Yesu. You have authority to take over everything. Angalia mwenzako, mwambie uko na uwezo na mamlaka ya kuchukua zile walikunyang'anya
mamlaka. Amen.
kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Angalia mwenzako, mwambie kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Wewe cheza na mtoto. Kama unacheza na mtoto, nenda mkalale. Kwa sababu ya utukufu wa Kristo. Unataka school fees, unacheza na mtoto. Aya, akupe. Don't do jokes here. Shika mtoto hivi kama ni mtoto, shika hivi, chukulia, sikiliza neno. Ali unasikia kufanya hivi, kufanya ni ya nini? Mnapendanga watoto na mnapendanga mnisumbue akili. Inasema nini?
Akisha kufanya utakaso wa dhambi,
Akisha kufanya utakaso wa dhambi,
aliketi mkono wa kuume wa ukuu
akaketi mkono wa kuume wa ukuu Haleluya.
huko juu. Amen.
Akaenda kule kule alikochakua. Wewe ulichakua wapi? Lisa mazako. Lisa mazako, wewe unachakua wapi? Kama umeingia kanisani hujaomba, umeingia ukaingia kwa wifi. Utafute Kristo. Utafute Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Utafute Kristo, na utakapomtafuta basi kuna uwezo. Angalia mwenzako, mwambie kuna uwezo wa kunyakua vitu vyote. Haleluya.
Amen.
Hebu soma hiyo Hebrews 7 number 25. Inasema nini?
Hebrews 7.
25.
Maandiko yanasema ya kwamba naye kwa sababu ni hii
Naye kwa sababu ni hii
aweza kuokoa kabisa wao wamjiao
aweza kuokoa kabisa wale wanaomkujia. Sio wewe uko kwa nyumba yako unamngojea hapo.
Mungu, wao wanaomjia Mungu kwa yeye, wao wanaomjia Mungu kwa yeye.
Wao wanaomjia Mungu kwa yeye wanakuja kwa madhabahu, wanakuja kwa nyumba ya Mungu. Wacha kusema ati najiombeaga sijui nini. Najiombeaga wapi na bado nakuliwa na kunguni? Najiombeaga wapi na bado hapo ukiitisha nyama naambiwa mshahara haiko, na mshahara iliingia jana. Mnakuanga aje saa zingine? Bwana asifiwe. Lakini kuta tu mtu amekuwekea msene, akwambie unajua mzee wako alienda Githurai 45 na jana ulikuwa na yeye. Najua ni nyang'au tu, unachukua hiyo maneno. Alienda, si wacha naye aende huko akuletee nyama. Alienda na akarudi na nyama. So nani fara ukienda kumletea kisirani, wewe utalala vibaya kwa baridi. Wewe ndio utalala huko kwa baridi. Wachane kisirani na ujinga. Bwana Yesu apewe sifa. Patia mume wako nafasi akatafuta. Patia mzee nafasi ikiwezekana. Mimi yake leo ningekuwa mwanamke, aki naliona mume wangu ako available kunisaidia na kusimama na mimi. Na tuwe tumeokoka hivyo. Hii ningekuwa kazi yangu ni kushinda kwa Mungu kanisani. Lord, give my husband money. Give my husband shamba. Give me, lakini nyinyi naenda kwa hoteli kukunywa chai, mama wako amekuachia sukari na kila kitu. Fara tu. Kisikia mobu wanaongea hapo masani, hapo ndio utaenda maamua. Uchukue upelekee Moraa, Moraa na apatie mwende.
Hiyo kikosi yenu hiyo. Na juu nyinyi hamna uwezo wa kukinga hiyo maneno, mnaanza kubomoana. Mlikuwa mnacheka juzi, jana hamcheki pamoja, mnaangaliana na itimba za meno akamba maasi yao. Hii mimi situkani, lakini ni hii hapa hii. Bwana asifiwe. Unaona tu wakipita, wanakuangalia hivi mdazini, wanakuangalia hivi. Unajua huyu mtu ako na kitu kinamkula. Mbona mimi siongeangi na siwaangaliangi na hii, na najuanga vile mnasemanga. Mimi nasemanga mpaka na watoto wangu hawaniaminiangi. Hata wana wakiniita daddy yao hawaniaminiangi. Hawajui kama kuna siku hapo anajua kusema leta sweet. Hao. Na ni mimi nimekaa na wao na nikawapea chakula nikawafikisha hapo. Asubuhi ndio nilikuwa naongea na Daniel. Kamwambia ataacha hiyo utoto uko nayo na utafute Mungu. Mambo mangapi? Wacha utoto na utafute Mungu. Kuna mwimbaji Mkamba aliimba, sijui una search kifungu gani? Somea mahali una search. Wapi? Usifinya vinya hapo hivyo urudishe. Ulikuwa una search kwa FB? Wapi? Wapi mama? Ulikuwa una search wapi? Wewe, sina kuangalia, ulikuwa una search wapi? Hakuna haja. Sasa kweli hii simu yangu nichukue nifanye hivi, hakuna kitu nifanye. Sasa baraka siko na siko kwa mikono yenu. Ni nyinyi hamjui kufungua mikono hivi. Mseme sikuji. Juzi nilikuwa naongea na mtoto mmoja wangu, wale wa kitambo kule Huruma, akaniambia, dad, nilikuja kujua hawa watu wanakuoneanga. Nikamwambia hapana, hawanioneangi, ni ukweli hivyo uliambiwa. Wapatie msene, wapatie kazi ya kufanya. Kaniambia hapana, nimefanya research, ni msomi. Nimefanya research nikakuta wanakuoneanga. Nikamwambia hata sitaki uambie, wacha wanionee ndio nione Mungu. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako mwambie wacha wafanye wanachotaka ndio mimi nione Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Soma hiyo mstari wa mwisho. Maombi ambayo itapatikana kwa msaada, Mungu ataleta hiyo msaada hapo. Number 7. Psalms 28 number 7. The Lord is my strength and my shield. My heart trusted in him, and I am helped. Therefore my heart greatly rejoiced, and with my song will I praise him. Some number 8.
Bwana ni nguvu za watu wake.
Number 7, sorry, ndio ufike hapo.
Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu.
Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu.
Moyo wangu umemtumaini,
Moyo wangu umemtumaini,
nami nimesaidiwa. Basi
na mimi nimesaidiwa. Basi
moyo wangu unashangilia,
moyo wangu unashangilia,
na kwa wimbo wangu nitamshukuru.
na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Haleluya.
Amen.
Kwa wimbo wangu nitamshukuru. Utamshukuru aje kama uko tu nakaa? Angalia mwenzako, mwambie kuanzia leo upokee ulichokuwa unataka katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninapokea vitu zangu zilizopotea kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mambo yangu yaliyokwama ninaipokea kwa jina la Yesu. Vitu vyangu walizoziiba nilipotulia, nilipolalamika, niliponungunika, kuanzia dakika hii, Bwana wa mabwana, ninaomba zirudishwe. Kuanzia leo, nipe huduma yangu, nipe neema, nikutumikie, nikuabudu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi kama uko hapo. Namba 8 nasema nini?
Bwana ni nguvu za watu wake, Naye ni ngome ya wokovu kwa masihi wake.
Naye ni ngome ya wokovu kwa
Masihi wake.
Masihi wake. Hallelujah.
Amen.
Strengthen of his anointed one. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na anawasave. Number 9 anasema save your people and bless your soma. Number 9 anasema
Uokoe watu wako,
uokoe watu wako,
ubariki urithi wako,
ubariki urithi wako,
wachunge uwachukue milele.
uwachunge na uwachukue milele. Angalia mwenzako, mwambie kuanzia leo pokea kibali, uokolewe na Bwana wa mabwana. Siinue mikono juu, sema my Father, my God, niokoe leo, nitenge na wote wanaosababisha nikukosee. Bwana wa mabwana, ninaomba leo ukanisaidie, ukanifungue, ukaniponye na ukanifungulie milango. In Jesus mighty name. Mtu aseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Na that is why unaona watu wanakosea njia. Watu wanakosa njia ni kwa sababu hawajui kule wanaenda. Twende tukamwabudu Bwana Yesu. Simama tuabudu Bwana Yesu dakika kidogo, then tutoke hapo tuende kwa jambo lingine. Amen. Na Kristo awasaidie. Amen. Hallelujah. Twende tukamwabudu Bwana kidogo tu, alafu nimlete mtumishi wa Mungu ama just come. Hivi nilikuwa na sadaka leta. Nikuombee hiyo udhaifu iondoke. Bwana akusaidie. Kimbia kwa haraka kama uko hapo. Twende kwa Bwana Yesu tu tukamshukuru Bwana Yesu. Twende tu tukamshukuru Bwana Yesu. Oh, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama
Baba wa mbinguni,
wewe.
kuna kama wewe.
Oh,
Baba wa mbinguni,
wewe Baba,
kuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Musa speak.
Baba wa mbinguni,
Wewe Baba,
kuna kama wewe.
wewe Baba,
Baba wa mbinguni, kuna kama wewe.
wewe Baba, ninaimba tukisema hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, kuna kama wewe.
Wewe Baba, wewe Baba,
Baba wa mbinguni, kuna kama wewe.
wewe Baba, tunashangaa kwako Bwana, Bwana wa mabwana, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, kuna kama wewe.
Wewe Baba, kama wewe,
Baba wa mbinguni, kuna kama wewe.
wewe Baba, Baba wa mbinguni, hakuna
Wewe Bwana,
Wewe Bwana,
oh, ni wewe Bwana,
wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
wewe Bwana,
wewe unaweza Bwana,
wewe Bwana,
wewe unaweza Bwana,
wewe Bwana,
wewe unaweza Bwana,
wewe Bwana,
kimbilio,
wewe Bwana,
msaada wangu
wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
wewe Bwana,
oh, ni wewe Bwana,
wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
wewe Bwana,
wewe unaweza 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 Bwana, kwa nyumba zetu,
wewe Bwana, wewe Bwana,
wazazi wetu Bwana, ni wewe Bwana, watoto wetu Bwana, huduma hii Bwana, huduma hii Bwana, oh, ni wewe Bwana Yesu, oh, ni wewe Bwana Yesu, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, mwaminifu leo, mwaminifu leo, wewe unaweza, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana leo, ni wewe Bwana, wewe unaweza,
wewe Bwana,
wewe unaweza Bwana,
wewe Bwana,
wewe unaweza Bwana,
wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
wewe Bwana,
oh, ni wewe Bwana wangu,
wewe Bwana,
oh, wajane wewe, oh, baba wa yatima,
wewe Bwana, wewe Bwana,
baba wa yatima Bwana,
wewe Bwana,
wa wajane,
wewe Bwana,
wa wajane leo,
wewe Bwana,
wa wajane,
wewe Bwana,
walioachwa,
wewe Bwana,
walioachwa Bwana,
wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
wewe Bwana,
wachokora,
wewe Bwana,
wanakuhitaji Bwana,
wewe Bwana,
wana shida,
wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
wewe Bwana,
kanisa letu,
wewe Bwana,
huduma yako,
wewe Bwana,
huduma yako Bwana,
wewe Bwana,
mikononi mwako leo, ni wewe Bwana,
wewe Bwana, wewe Bwana,
ni wewe Bwana, wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Bali wa neema, Yehova Jireh ni wa neema kubwa. Bwana anaweza leo. Ni wa neema, Yehova Shama ni wa neema kubwa sana. Bwana anaweza. Oh, Asante kwa sababu ya jioni ya leo. Hakika Bwana naweza, hakuna jambo linalo kushinda my Father, mfalme wa falme, jioni ya leo. Nakushukuru tu kwa yale umetenda, nakushukuru tu kwa sababu ya uzima umetupa. Natangaza wema wako jioni ya leo, natangaza kibali chako mara tena. Baba yangu kaonekana hata kwa huduma hii, Baba yangu kaonekana hata kwa ibada ya kesho, ibada zote za wiki hii mikononi mwako Bwana. Tunakataa vizuizi, tunakataa maangamizi, tunakataa vifungo, tunakataa miinuko in the mighty name of Jesus. Ni asante kwa neema, ni asante kwa kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo kaonekane, tunatamani kuona uso wako utakapoondoka hapa Bwana, ukatembee nasi, ukatupe kibali kipya, ukatupe neema mpya in the mighty name of Jesus. Uonekane Masaya kwa sababu wewe ni Mungu, uonekane Masaya kwa sababu unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo. Wewe una uwezo na mamlaka, wewe una uwezo na kibali. Tunakushukuru my Father kwa sababu ya wema wako, tunakushukuru my Father kwa sababu ya mpango ulio nao Bwana mbele yetu Mfalme. Tunakushukuru Mfalme kwa sababu ya maandalizi yako yaliyo mbele yetu Bwana, kupitia huduma hii, kupitia huduma hii, kupitia kile tunafanya. Mfalme wa falme, uinuliwe, ukatuongoze, katupe kibali, katupe neema mpya in the name of Jesus. Uonekane Masaya kwa sababu wewe ni Bwana, in the name of Jesus.
Thank you, Father.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye. Nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye. Watoto wetu tunaleta kwako, umekuja Baba, utuponye. Mawazo yetu tunaleta kwako, umekuja Baba, utuponye. Oh, nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye.
Asante Bwana kwa neema yako na uwezo wako. Unastahili sifa my Father. Wewe ni mwaminifu Baba yangu, hakuna kilicho kigumu machoni pako.